Jina naitwa Nicodemus Julius Luhele, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Tanzania Organization of Saving Orphans and Vulnerable Children, ambao tumepata fandi kwa ajili ya kutoa elimu katika jamii ili kuondoa mitazamo isiyo mizuri kuhusiana na matumizi ya dhana zinazotukinga dhidi ya malaria, ambapo tutafanya kazi katika kata 8 za mradi tulivyoelekezwa na mratibu wa malaria katika halmashauri hii. Na kata hizo ni zile zilizoonekana kuwa vinara kwa kuwa na viwango vingi vya maambukizi ya malaria, na kwa namna moja ama nyingine zimekuwa pia na watu wenye mila potofu juu ya matumizi ya dhana za kujikinga na malaria. Kwa hivyo tumefanya utambulisho hapa mbele ya watendaji, maafisa watendaji kutoka kwenye kata husika ili wakatusaidie, kwa sababu wao ni wasimamizi wa shughuli zinazofanyika katika kata zao, lakini pia ndio waratibu wa shughuli zote zinazofanyika katika maeneo yao. Hivyo tumefanikiwa kuwapa elimu ya namna ya wao wanafaa kushiriki kwa kushirikiana na watoa huduma ngazi ya jamii katika utoaji wa elimu ya kujikinga dhidi ya malaria, na hasa kuisaidia jamii kuondokana na mila au dhana potofu juu ya matumizi ya dhana zinazoweza kusaidia kujikinga dhidi ya malaria. Kwa umaarufu zaidi vyandarua pamoja na dawa na matumizi ya dawa sahihi, lakini pili na hatua sahihi za kupokea matibabu kutoka kwenye vituo vya afya vinavyotambulika, kwa sababu kumekuwa kuna dhana ya jamii kwa mtu anayejihisi tu kuugua kwenda kununua dawa na kutumia bila kufuata ushauri wa wataalamu wa afya, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa kinatengeneza usugu na kufanya janga la malaria kutokuondoka na kuongeza idadi ya vifo. Lakini pili, kuwataka au kuwaomba watendaji waweze kwenda kutoa hamasa kwa jamii, kuwa na utaratibu wa kwenda kujua afya zao hospitali. Hii imetokana na kwamba baadhi ya vifo vinaweza vikawa vinarekodiwa vina changamoto za malaria kwa sababu ya mgonjwa kuchelewa kufika kwenye kituo cha afya. Kwa hivyo mtu anapojisikia vibaya kwa sababu ya imani na dhana potofu zilizo katika maeneo, anaweza kaisi amerogwa na nini, anaanza kwenda kwa mganga wa kienyeji. Kumbe kule hakutakiwa kwenda, atakiwa kwenda kwanza hospitali ili aende kuchekiwa afya yake na waone anafaa kutumika tiba ipi ili aweze kuondokana na changamoto hiyo ya malaria. Kwa maana hiyo, mradi huu unalenga kutoa elimu na hamasa kwa jamii. Kila mmoja ajue analo jukumu la kupambana dhidi ya mdudu anayeambukiza malaria, ikiwa ni sambamba na usafishaji wa mazingira yanayoweza kumfavor huyu mbu kuishi. Tumewaeleza kuwa mbu anayeambukiza malaria ana uwezo wa kusafiri kilomita 40 kutoka eneo la chanzo anakoishi mpaka kwenda kuambukiza malaria. Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja, kwa sababu kilomita 40 haziwezi kuwa za mtu mmoja. Ni jukumu la kila mmoja kutoa elimu, ni jukumu la kila mmoja kushiriki kwenye mchakato huu ili tuweze kuondokana na hii changamoto ya malaria. Nsimbo, kwa mujibu wa taarifa ya DMO ni kwamba maambukizi ya malaria yako asilimia 26. Wastani wa kama karibu katika kila watu 100 waliofika hospitali kupima, watu 26 waligundulika na malaria, na hao ni wale tu waliokutwa na malaria. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna changamoto kubwa sana kuhamasisha watu wafike kwenye vituo vya afya, lakini basi watu waachane na ile mienendo potofu ambayo kwa namna moja inaweza ikaongeza changamoto ya malaria na kusababishia mzigo mkubwa serikali wa kutafuta matibabu, kitu ambacho kwa binafsi tunaweza kufanya. Tumewaambia kwamba malaria ni ugonjwa wa tabia. Kwa hiyo lazima watu waondokane na tabia ambazo ni mzigo. Tabia mzigo ni tabia zote ambazo zinaweza zikawafanya waweze kuingia kwenye hatari ya malaria.
Malaria bado ni tatizo katika jamii yetu, hivyo halmashauri kushirikiana na wadau tunapambana kutoa elimu na kutoa matibabu ya malaria ili tuweze kutimiza lengo la serikali ifikapo mwaka 2030 kutokomeza huu ugonjwa wa malaria.
Msusa, mtendaji wa kata ya Ibindi. Kupitia mafunzo ya leo yanayohusu malaria, tumejifunza vitu vingi sana. Mojawapo ikiwa ni kwenda kuelimisha jamii jinsi gani ya kutumia vyandarua pasipo kufanya uharibifu. Nikisema uharibifu namaanisha mtu anapewa chandarua lakini anaenda anafungia kamba, anaenda anafungia kuku, aidha anaenda anafungia kamba kwa ajili ya kutolea labda mzigo shimoni, hususan maeneo ya machimbo. Kwa maana hiyo, kupitia elimu ya leo niliyojifunza, nitaenda kutoa elimu kwenye mikutano, nitaenda kutoa elimu kwa viongozi mbalimbali wa dini, nitaenda kutoa elimu kwenye makundi mbalimbali, makundi ya mabodaboda, wamama wa migahawa ambao ni mamarisho wanaitwa, kwa viongozi mbalimbali wa vijiji, wa vitongoji, ili waweze kutoa elimu na wao kwa jamii waweze kuepukana na changamoto ya malaria. Kitu kingine pia tutaenda kutoa elimu kwenye jamii, wafukie madimbwi yale ambayo yanasababisha kuwa na madharia yale ya mbu. Kwa kupitia mafunzo ya leo, nitaenda kuwa kinara kwa jamii ambayo ninaishi nayo, kutoa elimu, kuhamasisha.
Ili waweze kutumia neti kwa sahihi.
Wa TOSOVIC juu ya elimu waliotupatia. Mimi kama mtendaji wa kata Itenka, elimu hii niliyoipata taenda kuitumia vyema kuelimisha wananchi kupitia vikao vya ndani, mikutano juu ya kuchukua tahadhari ya kujikinga na malaria na kuchukua hatua haraka pindi anapohisi dalili za malaria, kufika huduma za kutolea huduma za afya. Sambamba na hilo, tashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo viongozi wa madhehebu ya dini, kukaa nao kuzungumza juu ya kuendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu kujikinga na malaria, kufanya usafi katika mazingira na kufukia madimbwi na usafi wa mazingira kwa ujumla juu ya kujikinga au kuzuia hao mbu wanaoeneza malaria.